Na malaika wanakuchukua kwenye ziwa la moto, nendo kaungue kule, kwa sababu ulinidharau. Ndipo hukumu ya Mungu ndipo inapokuja hivyo hivyo. Tukienda hapo tunamalizia Matendo ya Mitume,
Sawa.
Matendo ya Mitume sura yani sura ya tuanze sura ya kwanza na mstari ule wa 9.
Mstari wa 9. Haya. Akisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni.
Amina. Sasa hapo kuna ushahidi gani? Maana ushahidi unajitosha. Hata mimi mtu aseme kwamba ukufika kuwaona, mimi niliwaona live live. Kama ningekuwa nadanganya hapa wala nisingekuwepo. Huwezi kujua kusudi langu na Mungu, huwezi kujua Mungu alipanga nini juu yangu, ndiye anayejua.
Yeah. Sawa.
Unaona? Lakini amenionyesha mambo haya na kunifungua macho, na mimi nilikuwa hivyo na najiuliza hivi Mungu anazaa?
Yeah.
Kumbe yani Mungu alitengeneza kama anavyotengeneza mtoto kwenye tumbo la mama.
Sawa.
Na aliyepewa mamlaka ya kutengeneza mtoto kwenye tumbo la mama ni Roho Mtakatifu. Kazi yake Roho Mtakatifu ni muujiza. Yeye ni muujiza. Kwa hiyo Mungu yeye amekaa, lakini roho yake inafanya kazi na neno lake linafanya kazi, na ukiribishia unakuja kupasuka. Ndiyo hilo neno. Angalia mtu aliyekuwa anakimbia juu ya maji, ni nani ya kutembea juu ya maji? Alafu anakuja kumdharau Yesu, alafu unamtenga kwamba mimi simtaki, mimi nataka mwanadamu. Hivi mwanadamu atakusaidia nini?
Kweli.
Atakuokoa lipi? Ambalo wewe hujaliona mbele ya Yesu ni lipi? Vilema wanatembea. Kipindi kile pale anafika kwenye kaburi la Lazaro, anasema chimba.
Yeah.
Wakachimba lile kaburi la Lazaro, hapa hapo ndani anasema kwamba haya. Marita anasema ananuka. Marita mdogo wake na Mariamu Magdalena.
Yeah.
Lakini Yesu akasema sijawaambia kwamba ananuka. Nyamazeni. Akamwita Lazaro njoo. Lazaro akapanda, akatoka kwenye kaburi, akaja mpaka juu. Akasema, akaangalia mbinguni, akalia kwa kuugua kwa sababu ya ujinga wa mwanadamu. Na ujinga wa mwanadamu uliosababisha mpaka watu wamsahau Mungu ni kwa sababu ya utu tumali ambapo Mungu alituumba. Hapa duniani ni tumali. Mungu ndiye aliye na mali ambao tulimuacha.
Sawa.
Shida hizi tusingekuwa nazo. Hata Yesu aliwaambia pale Nazareti, mkinikubali mimi leo, roho yangu itafurahi nami nitacheka, na watatoka mataifa mengi kuja kuwatumikia nyinyi, na watawalimia nyinyi, na mifugo yenu wataichunga nyinyi. Bali nyinyi hapa Nazareti mnaenda kuitwa makuhani wa Mungu. Lakini wao walizoa mawe wanapiga Mungu huyo huyo. Angalia mkono uliompiga Mungu, unampiga yeye Mungu. Angalia huo mkono, mgongo wote ulijaa nini? Fimbo. Ukatoboka toboka na kanzu yake ile ikatoboka toboka. Wafalme wa dunia hakuna yote aliyejitingisha, hata wakati amezaliwa, kwamba labda amezaliwa mtu huyu, ngoja tumkaribishe. Matendo wanayaona, wafu wanafufuliwa, vilema wanatembea, vipofu wanaona. Mtu kama wa namna hiyo wanamkataa. Na wakati huku aliiacha ahadi ya mzee Ibrahimu baba yetu wa imani, anaacha ahadi ya kwamba atakuja mkombozi wenu ambao ndio Kristo, na yoyote atakayemkiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana atakuwa ameokolewa. Ndio maana unaona hapa waraka wa Yohana anasema kwamba mtu ambaye anamkataa Yesu, anakataa kumkiri, Mbinguni hana nafasi yoyote, haendi. Hata alipe senti ya mwisho haendi. Lakini tukienda hapa kwa ushauri, ninaleta na mimi ushauri ambaye hajamkiri Yesu Kristo alazimishe roho yake moja kwa moja kumkiri kabla, maana kuna watu wamepoteza neema kubwa sana.
Ndio. Sawa.
Kuna watu wamekufa wakiwa wamemkataa moja kwa moja kwamba yeye Yesu ni shetani. Wengine wanasema Yesu ni mtume kama wengine. Unaona sasa? Wamemkataa moja kwa moja, wamepoteza neema nyingi.
Ndio.
Watu wanazidi kufa mchana na usiku, hawajamkiri Kristo. Hapa Mwanzo Yohana Mtakatifu sura ya 3.
Yohana Mtakatifu.
Sura ya 3. Kuna kitu hapo ambacho kinamwakilisha mwanadamu kwa ushauri wangu, lakini
Yohana Mtakatifu sura 3, sura mstari
yani mstari wa kwanza. Tunaanzia mstari wa kwanza.
wa kwanza. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye.
Aha.
Endelea.
Endelea.
Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Amina. Endelea.
Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Amina.
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho.
Amina. Na ili kusudi tulilete sawa, anasema mtu yoyote hawezi kuingia katika ufalme wa mbinguni bila kuzaliwa mara ya pili. Unazaliwaje mara ya pili? Unazaliwa kwa sababu Mungu alipoona kwamba dhambi inaongezeka, alitengeneza kitu ambacho ni ubatizo. Maji wakati yanatiririka kabla mtu hajaingia kukiri kwamba niende nibatizwe, yanakuwa ni maji ya kawaida. Lakini pale unapokubali ukabatizwa kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, mchungaji anakuuliza ukasema ndiyo, mbingu zinakufungukia pale umekubaliwa kuzaliwa mara ya pili.
Sawa.
Yaani ina maana yale maji Mungu aliyatengeneza kuwa mama tena.
Sawa.
Ambayo maji hayo unapokiri yanakuosha dhambi zote. Ndio maana ukiwa unabatiza ukamkamata mtu, unasema kwamba unamkubali Yesu, anasema namkubali. Unamkubali Mungu, unamkubali. Roho Mtakatifu, unamkubali. Basi tazama, ninakubatiza kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Huo ni ushirika, utatu wa Mungu. Umekamilika.
Sawa.
Umekiri Yesu, umekiri Mungu, umekiri Roho Mtakatifu.
Amina.
Kwa hiyo kama umewakiri pale, ndipo anapokudumbukiza majini, anasema tazama, ninakuzika pamoja na Yesu. Anakutoa kwenye maji mule alipokuzika tu, anakunyanyua. Anasema kwamba ninakufufua pamoja na Yesu. Tayari kajitu kidogo kamesababisha mtu kwenda hana Yesu. Na kama mtu ameenda hana Yesu, wakati Yesu anashuka na parapanda yake na malaika watakatifu na ile ngoma ya baragumu inapigwa, ni ngoma kubwa.
Sawa.
Kwa sababu baragumu yule malaika anaikamata kama unavyo, yani mti, yani ule mti wa kukata mbao ndio mti wa kupigia ile ngoma. Ikipigwa hapo angani, ninajua kwamba Nyumba hizi zote ambazo zilizopo hapa hata haiwezi kubaki hata moja, kwa sababu dunia inatikisika yote, inamwaga kila chochote, kila chote.
Yeah. Mm.
Ndio maana Yesu anasema siku zangu zile mimi ninapokuja mtu hawezi kuzikaa, ni siku za hatari.
Hakuna atakayeweza kuvumilia.
Hakuna atakayezikaa wa kuzivumilia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yani watu wanakataa uwezo wa Kristo, wanaleta uwezo wa shetani. Maana uwezo wa shetani ni kitu kinachotoka kwa Mungu.
Mm.
Shetani wakati akiwa malaika mkuu mbinguni, alafu kuna watu wanajidanganya kwamba shetani alikuwa ni mwanasifa mbinguni. Sifa gani aliyoileta?
Mm.
Hakuna. Alikuwa ni malaika mkuu wa kuongoza malaika wengine.
Mm.
Lakini sasa shetani alikuwa amepewa uwezo.
Mm.
Unaona? Ana uwezo kujigeuza kuwa jiwe, ana uwezo kujigeuza kitu chochote. Unaona hadi mpaka malaika wote alioshuka nao. Au malaika alioshuka nao ndio majini.
Mm.
Kuna mtu mwingine anasema kwamba mimi nipate jini la kuniletea hela. Yaani wewe unaletewa jini, unaletewa na jini hela bila kuletewa na Mungu hela.
Mm.
Kuna mtu mwingine anakwambia mimi sina muda wa kupoteza.
Mm.
Mimi ninatafuta nini? Fedha. Muda wa kupoteza sina. Unaona sasa?
Mm.
Anatafuta nini? Fedha.
Fedha. Mm.
Anatafuta utajiri. Anamuacha mwenye fedha, anamuacha ambaye amemiliki utajiri. Ila anatafuta nini? Fedha. Utazipataje kama utapata yule mwenye fedha?
Mmiliki.
Mmiliki aliyenazo.
Mm.
Ndio ujinga shetani aliyotutia na kutufumba macho.
Mm.
Kwa hiyo yani kwa ushauri wangu ndio huo katika huyu mtumishi uliosema ni Shabani ni nani?
Mm. Sawa. Alikuwa anaitwa Saidi Abdalla.
Saidi Abdalla, ninamjibu katika hilo, ila nampa ushauri ukakamavu na kufata dini za mababu tuziache, bali ulikuja ukombozi bure,
Mm. Mm.
na ule ukombozi wao wafalme wa dunia walikuwa wakipambana naye kwa sababu anajiita mfalme, na wao walikuwa wakijua kabisa katika kwenye desturi ya kifalme, huyo akija anaweza akatupindulia ufalme wetu, lakini aliupindua akaupasua pasua.
Mm. Wow. Mm.
Hakuna aliyebaki katika kwenye lile jengo la Yerusalemu pale la mfalme Suleiman.
Mm.
Vipande viwili vikakatakatika, makaburi yote yakafunuka funuka siku ya kufa kwake, miamba ikapasuka.
Mm.
Unaona sasa, akalivunja.
Mm.
Kwani mpaka sasa hivi kuna hekalu lolote la kusema kwamba kuna makuhani ambao walibaki pale? Wote walikimbilia kwao.
Mm. Mm.
Lakini hili lote hatulioni. Mimi ninashauri ambaye amkiri Yesu Kristo, amkiri. Vya dini tuachane navyo.
Sawa. Swali lingine mtu anauliza, anaitwa Irene's Kitchen.
Amina.
Anasema, swali langu nauliza, wakati watoto wako wanapitia kipindi kigumu cha kuumwa, mwingine kupata kichaa, je, ulikuwa umeoa? Maana mama yao alikuwa karibu na wao, ama haukuwa na mke kipindi hiko?
Yaani kipindi hicho wakati wa dhuruba za shetani anaanza kunitafuta kwa njia hiyo.
Mm.
Mwanzoni mimi nilikuwa nimeoa.
Sawa.
Nilioa mwanamke mwaka 97.
Sawa.
Kwa nilikuwa na mwanamke.
Ah, sawa.
Lakini katika kwenye majaribu wanawake wanawahi kuogopa. Dhuruba zikiingia, yani hapa haonekani.
Wanarudi nyuma. Hawataki shida.
Hapa haonekani.
Mbio nyingi.
Hapa yani hapo ndo nakwambia kuanzia leo onikome.
Eh.
Yani tena yani kama ulienda ukatafuta vitu vyako basi vikuue, kwa sababu yeye alichokifanya alikimbia akaenda, kwa sababu mimi nilikuwa kwenye mbali
Shida za nini? Kwani nimefukuzwa nyumbani? Eh. Viko malize wenyewe. Eh. Eh.
na nikisikia nani, akabidi ampeleke mama yangu anayenizaa mimi, akampeleka mpaka kwa viongozi, akaenda kuandika barua, akasema kwamba mpaka barua hiyo mama anayo, akasema kwamba hata mtoto akifa yoyote sitakanyaga hapa.
Sawa. Mm. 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 Sawa.
Mimi mama siku hiyo wananipigia simu, mama anasema wamenileta hapa kwa ajili ya nini?
Mm.
Kwa kama yeye mke wako amejivua watoto wote na wewe amejivua, Kama unashughulika ushughulike wewe kama wewe.
Mm. Mhm.
Kwa kweli Mungu ni mkubwa.
Mm.
Ukiwa na Mungu anatenda mambo makubwa ya ajabu.
Amina.
Kwa sababu alichonitendea pale, cha kwanza hapo anapokuja kunikimbia alinitegeshea yule mwanamke.
Mm. Mm.
Ninafika pale nyumbani
Mhm.
kwani amejifungua watoto mapacha.
Mm.
Watoto wale walikuwa hawajafikisha hata mwaka.
Sawa.
Nilipoingia sasa nikafika na zawadi zawadi nini na nini.
Mm.
Basi akanikaribisha, akanipokea vizuri, kila kitu akaweka chumbani.
Mm.
Sasa mimi ninakuja kuna nini? Nikasema ngoja kwanza kabla sijakaa niende nimsalimie mama.
Mm.
Ninaenda kumsalimia mama, kuja kurudi ameshanyanyuka na begi lake, kumbe alishapanga kila kitu, akaondoka.
Ah, sawa. Mm.
Watoto akawaacha hapo wamelala. Watoto walipokuwa wamelala,
Mm.
sasa mimi ameenda wapi? Tafuta wapi?
Mm.
Lakini mtu mmoja alimuona akiwa anaondoka na lile begi.
Sawa.
Ila alipita njia ambazo sio njia kusema kwamba ni barabara.
Mm.
Alipita shortcut kwenye mashamba akaruka.
Sawa.
Tukatafuta akafanyaje? Akakosa.
Mm.
Kwa hiyo hiyo siku ina maana mmoja nilikuwa nimemweka mgongoni, mmoja nimemshika kifuani. Wote ni wa kiume.
Sawa.
Wako kwenye shule mpaka sasa hivi.
Okay.
Mungu amenitendea mambo makubwa.
Amina.
Watoto wanalia, huyu ukikaa kupiga magoti angalau upumzike kidogo, huyu ananyanyuka.
Mm. Mm.
Hapo nilikuwa nimeshatuma maziwa, nimeshachemsha na wapa maziwa.
Mm. Okay. Mm.
Ni mambo mengi hapo. Unaona sasa?
Okay, sawa. Ah, sawa.
Uulize hata kwenye simu wapige.
Sawa.
Yani wasikatae. Anayekuja kufungua pale akaona ujumbe huu anitafute.
Mm. Mm. Sawa.
Kuna vitu vingine ambavyo mimi sitaki kuvisema kabisa kwenye nini, unaona?
Mm. Mm.
Yani hiyo ni elimu ya kumwelimisha mtu mmoja mmoja, kwa sababu kumwelimisha mtu mmoja mmoja ndiyo maana ya kunyakuliwa.
Mm. Mm.
Yani kama unavyosikia unyakuo unaanzia kwanza sisi kwa sisi kwa ajili ya kumnyakua mmoja mmoja.
Eh.
Tunapoomba, tukafunga, tukamulilia Mungu, watu hawa wapate kumjua Mungu, wasipotezwe.
Mm. Sawa. Mm.
Sasa kuna mtu anaweza akakuuliza, anahitaji kuokoka, anahitaji kumrudia Mungu, anaweza kutumia utaratibu gani ili apate uokovu?
Mm. Mm. Kwa hiyo namba ambayo unaiona hapo kwenye skrini ni namba ya mtumishi na iko WhatsApp. Kwa hiyo kama hata uko nje ya nchi mpigie tu vizuri WhatsApp, atapatikana na mtaweza kuzungumza. Kwa hiyo tuko na mtumishi wa Mungu